Aseme kitu.
Mirembe bosi. Mirembe. Mirembe khandi. Mirembe. Mushere khutsia oyo yarula iweru. Alangwa Khabalikha. Namunye mumulangi Kabalika. Sisi tunamjua kama Khabalika. Namnyusia mwamukulikha lira lienyu. Khumuli mwamuyanza, si ndio? Wakina Jacob, shwamanya. Mimi nimetembea hapa, najua watu wanashangaa. Wakina Eunice walitoka kwa kwetu. Tena ni ujomba wa kwetu. Mimi sikujua mama ametuacha. Nilikuwa naenda kuona treasurer kwa mambo ambayo yanahusu kazi yetu. Ndiye akaniambia naenda matanga. Nikamuuliza wapi? Akasema nina mwalimu mwingine alifunza kule Kiboko. Namjua, nikasema Eunice. Ndio nikajua imefanyika hivyo. Kwa hiyo poleni wenzetu. Bandu bi Kapsotik, manye khuli ano banyikhi, mulakhuberera. Jambo lingine, shule ya Gisambai na jamii naambia pole, na yale ambayo maongea, najua mwalimu secretary wetu wa KNUT, yeye ndiye anatugongea watu ambao wametukosea. Nimehuzunika sana. Mundu ahandalanga alomba imali yeye, mwitsa musamba mutoka, khali mwenye khwiba shimwiba tsa mutsi, si ndio? Kwa hivyo si mambo, si jambo la kuchezea hilo. Na ndola basaza bali hano, bami bali hano. Mubibala bindi kabetsa matoto tawe. Lakini nikhutsa khwaokoka, akhulekhera Nyasaye, no? Lakini akamukhalekhere Nyasaye sana ta. Mpaka khali mutsie khumukanga tu khulindi, si ndio? Kwa sababu nimehuzunika sana. Hawa ni vijana nimeona wakigrow. Na mimi nilikuwa hapa kitambo wakati tulikuwa na kansela alikuwa anaitwa Masiza ama nani? Ya, babu yangu alikuja kwetu kwa sababu alikuwa ameoa msichana ambaye alikuwa amezaliwa na mama yake alikuwa kwetu. Kwa hivyo nilijua hapa kitambo, tumekuwa tukija hapa na marehemu Levi na Ephraim ambaye ameketi hapa. Kwa hivyo, sinyikha sana, ndamali tsingulu membule bandu sana, lakini mbula tsingulu, si ndio? Omunya mukhonya bandu amula khulo khuba. Otherwise, poleni sana. Mimi naitwa Mahala Ronald. Mimi ni mwenyekiti wa walimu wakuu wote Hamisi Sub County. Hamisi zote, huku na kule. Khwitsia hano sira mukhana uno mulayi, na bandu bano na balayi, si ndio? Khula bole khulula secretary, ni butoto ta. Bandi abamanya khumoloma khubira khutse, khumanye mambo khubuyangu mba kosikosi tawe, mambola khuling'ana. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Margaret Migalusia, KNUT Hamisi. Poleni jamii.
Asante.
Mirembe bosi. Mirembe khandi. Poleni, mimi ni Adidi Oliver kutoka afisi ya KNUT Hamisi.
Asante.
Kanisa andalizi ambalo limeandaa mkutano wa mama wa walimu, nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Si tumeleta rambirambi za walimu wa Hamisi. Tumekuja kuambia Madam Eunice pole. Kupoteza mzazi ambaye ni mzazi wa walimu ni uchungu, lakini yote tumeachia Mungu. Kwa jina ni Igada Jacqueline, nikiwa mwakilishi wa wanawake KNUT Hamisi. Mungu awabariki sana.
Niwasalimu nyote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni kusema tu pole kwa familia. Mungu atawafuta machozi. Ninaitwa Caroline Kadenge, nikiwa mweka hazina wa chama cha KNUT Hamisi Sub County. Poleni familia.
Asante.
Mirembe bosi. Bananga Lubayo, head teacher Kapsotik. Na tena KNUT chairman Hamisi. Kile ambacho nataka kusema ni kwamba katika kila jamii, kila mtu anajua mwizi wake, kila mtu anajua muuaji wake, na hawa watu wenye wanafanya uhalifu. Shida ambayo inatokea ni kwamba sisi tunanyamaza, hatutaki kutambua watu kama hao. Nasema tu uongozi wa hapa, administration, please, mnaweza kufikia watu ambao wamefanya yale ambayo tumesikia. Ni huzuni, mwalimu pole, jamii pole, lakini haki inatakiwa kutendeka. Naitwa Lubayo, head teacher Kapsotik, KNUT chair Hamisi. Karibu Executive Secretary.
Kwa niaba ya walimu wote wa Hamisi na Vihiga County nasema pole. Mimi naitwa Josephat Lubanga, nikiwa mtetezi wa walimu jimbo ndogo la ukatuzi la Hamisi na mwenyekiti wa jimbo la Vihiga County. So familia na